Asante sana kwa majina, naitwa Unpaid DCI. Mimi ni Deputy President Bunge la Mwananchi Jacaranda. Na mimi kama mama wa hii nchi, kama kiongozi wa hii nchi, jana tuliona kitendo ambacho hatujafurahishwa nacho. Mama ambayo tuliona Kariobangi, it is uncalled for. Hii nchi, this is a democratic country. Na mtu yoyote ako na uhuru wa kwenda mahali popote. Hata akitaka kwenda huko Sugoi kupiga kampeni yake, that person should be given all the security that he or she needs. Mama ambayo tuliona church pale Kariobangi IB nini PCEA haijafurahisha hata mtoto mdogo. Wale watoto ambao walikuwa pale church saa hii wanaimba tu wimbo Ruto ni mbaya. Watoto ambao walirushiwa tear gas kwa nyumba ya Mungu, hata kama mtu haogopi mtu yoyote kwa hii nchi, even if you are unbwogable, even if you don't fear anybody, people should respect the house of God. Ruto must respect the house of God. Throwing tear gas inside the house, what it is unacceptable. Hata kama mnachukia Gachagua, hata kama mnachukia watu ambao wana support Gachagua, kurusha tear gas, it is not allowed anywhere in this country. Na mimi nataka kuambia Rais Ruto, wakati ambapo unasimama hata wewe kwa pulpit, unaambia watu wewe ni mtumishi wa Mungu, wewe unajua Biblia sana, fikiria ni nani ule ambaye alikuwa kwa hiyo church ya PCEA Kariobangi ambapo alirushiwa tear gas. Mtu wa Mungu, mtu ambaye anahubiri neno la Mungu anarushiwa tear gas akiwa pale kwa pulpit. Ruto should come out and condemn that thing that happened yesterday. Na mimi nataka kuambia Ruto na boys wake wakina Murkomen, let us not go back to the days of 2007 where people were killed in the house of God, where people suffered in the house of God. When you see Kenyans going to the church, they are seeking refuge in the house of God. Na mtoto mdogo ambaye anatoa machozi ambapo tear gas imerushwa ndani ya church, hiyo ni kitendo ambacho tunakataa na tunasema ya kwamba going forward, let this politician be given their space to do their campaign. Hakuna mtu ambaye amelazimisha mtu akuwe mrengo huu ama mrengo ule. Wewe Ruto, I want to tell you that power is transient. Power will come and go. And we people of Kenya will remind you one day that you did this and you did that. Wachaneni na Gachagua na timu yake wafanye campaign ambao wanataka. Hii mambo ambayo tunaona mnaanza kudhulumu watu na hatujafika 2027 haitufurahishi kabisa. If you are doing this to Gachagua and it is only in 2025, what about 2026? How will you treat the opposition? Mnataka hii nchi kuwa aje bila opposition? This country must have opposition. Ruto must accept that there is Gachagua team and there is Ruto team. Na kuna watu ambao sisi tuko kwa Gachagua na kuna watu ambao wako kwa Ruto. Hakuna nchi ambayo itasema ati hauna mpinzani Ruto. Mimi nakuambia ya kwamba Kariobangi incident where people have suffered in the church, where bullets were gunshot to our people, it is not the right thing for the country which has democracy to do. Mimi nataka kuambia Wakenya, we are seeing what is happening. We are seeing what is happening in the country. Tunaona watu ambao wanapinga Ruto wanaanza kuteswa. Huko Malava tuliona watu wakanyang'anywa security. Pale Kariobangi tumeona watoto wetu wanarushiwa tear gas. Watu ambao wameenda kuhubiri na kusikia neno la Mungu wanarushiwa tear gas. Mimi nataka kuambia Wakenya, let us wake up. Let us wake up once and for all. If we give this man second term, we are going to suffer. This man is showing his true color. His man Ruto is showing his true color that hataki upinzani, hataki kupingwa, anataka kubembelezwa na kuambiwa lullaby, akiambiwa wewe utaongoza hadi 2032. Sisi hatutakwambia hivyo. Sisi tutakwambia ya kwamba we Kenyans are tired of intimidations. We are tired of suffering. We are tired, Mr.
Na mimi kama mama ambaye nimezaa, mama ambaye niko na mtoto na watoto, ninakataa kwamba watoto wetu hawatahangaika kwa mikono yako. Come 2027, we are going to take you home. We are going to make sure this suffering you are making to our people is coming to an end. Thank you.